Abduli popote alipo, kama ananiona, anaona, tunaomba arudi.
Bila shaka kama unafuatilia vizuri mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na picha ambayo inamuonyesha kijana kwa jina anayefahamika Abdulaziz. Ni kijana kutokea visiwani Zanzibar ambaye amepotea tangu mwezi wa 7 tarehe 29. Abdulaziz ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya Bisalama na ana umri wa miaka 23. Ayo TV pamoja na millardayo.com imefika nyumbani kwa familia hii kwa sababu ni tukio ambalo kidogo limeweza kustusha na kuonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona tufike kwenye familia hii na tuzungumze na mzazi wa kijana huyu na kufahamu undani wa tukio hili limekaaje. Kwanza ni wape pole kwa matatizo ambayo yametokezea nyumbani hapa, na pengine mtazamaji wa Ayo TV angependa kukufahamu jina lako nani na huyu Abdulaziz ambaye amepotea ni nani kwako?
Asante. Naitwa Salama, ni mama wa Abdulaziz.
Abdulaziz alipotelea nyumbani wapi kwanza?
Amepotea nyumbani kwetu Mtendeni, ambayo ni nyumba ya family, anakaa na mjomba wake.
Na taarifa hizi tumeanza tukuziona kwenye mitandao zilikuwa zinasambaa sambaa kwamba kijana huyu amepotea na nini, na kuna wengine ambao labda hawajajua kwanza amepotelea lini hasa.
Abdulaziz ameondoka nyumbani tarehe 29 usiku kama saa 6 hivi.
Tarehe 29. Hali yake ikoje hasa?
Hana matatizo, haumwi, hana matatizo ya akili, mzima kabisa. Si mtoto mbaya manake tukasema tunamdhania vingine kama kaondoka mwache aondoke kwa sababu ana tabia mbaya.
Ndio.
Hamna, ni mtoto mwema tu.
Aha, kwa hiyo ina maana zile taarifa ambazo za kwenye mitandao kwamba Abdulaziz labda alikuwa na matatizo ya akili sio za kweli.
Hapana, hana matatizo ya akili, mzima kabisa wa afya.
Kuna kitu gani ambacho kimetokea kabla ya kuondoka hapo nyumbani? Kwanza.
Hakuna matatizo yaliyotokea, hakuna ugomvi, hajafanywa kitu chochote. Na kule anakaa na ndugu yangu mimi ambaye ni mjomba wake. Mwambia anatoka anko mara moja narudi. Lakini ndo hakurudi.
Na hakuwahi kuwa na tatizo na mtu yote labda mitaani na nini?
Hapana, tumeanza kufuatilia baada ya kuwa hajarudi hiyo tarehe 29. Mjomba wake alipokuja hapa akasema Abdulaziz hajarudi jana. Kwa hiyo ile tarehe 30, yani baada ya kuja yule ndugu yangu hapa, ndo tukaanza sisi kumtafuta kwenye simu yake ambayo ilikuwa haipatikani. Baadaye tukaona ndo hali inakuwa vile, tunaulizana pengine kenda huku huku, hatupati taarifa yoyote. Ndipo tukaenda polisi
Tarehe 30 ya mwezi gani?
ya mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Marafiki zake labda wa karibu
Rafiki yake wa karibu ambaye ndo yupo naye akaondoka naye.
wote wameondoka.
Baada ya kuuliza nani alikuwa naye karibu, alionekana naye mwisho, tukaambiwa ni mtu fulani. Tukamfuata kwao Mtoni. Wazee wake walikuwa hawajui na wao, kwa sababu alipiga simu mara ya mwisho akasema kama niko Dar lakini nitachelewa kurudi. Baada ya hapo na yeye akawa hapatikani tena, rafiki yake.
Huyo rafiki yake. Kwa hiyo ina maana mara kwanza rafiki yake alikuwa anapatikana. Abdulaziz huku yeye alikuwa hapatikani.
Abdulaziz simu toka tarehe 29 ile ikawa hapatikani.
Yeye hapatikani.
Rafiki yake ikawa inapatikana lakini hapokei simu wala message zinaenda WhatsApp hazijibiwi.
Labda Abdulaziz amewahi kuwa na ndoto zozote labda za kuwahi kusafiri kwenda mahala kwingine labda kwa ajili ya pirika nyingine nyingine, hiki kitu umewahi kujaribu kuulizia au kufahamu kwake labda?
Kwa sisi family hatujui, hana safari yoyote wala hajawahi kukaa akatuambia kitu chochote. Mtendeni kwa sababu ni nyumba family na sote tumelelewa kule, tumekulia kule. Kwa hiyo ni watu wale wale walokuwepo na kote ndo hajulikani alipo, na sote tunashirikiana manake kumtafuta Abdulaziz.
Kuna kitu chochote ambacho labda umekihisi kwa Abdulaziz labda tofauti na kupotea au vipi?
Wallahi mpaka sasa hivi hatujahisi chochote kwa sababu ndo tupo katika kumtafuta. Ingekuwa kawahi kutuambia ana mpango wa kuondoka, kukimbia au hivi tungekuwa, lakini sasa Hatuhisi kitu kwa sababu hajawahi kukaa akatuelezea nataka kuondoka.
Na nyinyi kama familia mnasemaje kuhusiana na Abdulaziz kwa mtu ambaye amemuona au chochote kile?
Kwanza kwa Watanzania wote niwajulishe kuwa Abdulaziz ni mzima kabisa, hana tatizo la akili wala la kiafya, yani tatizo la ugonjwa wa aina yoyote, ni mzima kabisa. Na jengine, mimi kama mzazi wake Abdulaziz, pengine anaona, pengine yupo karibu, anaona vinavyoendelea, picha, anaona tunavyohangaika wazazi wake kumtafuta. Kwa hiyo tungejua tatizo lilondokea au kaondoka, yani hatujui kwa sababu hajagombana, hajagombwa, akaondoka kamwaga mjomba wake na kwenda narudi, nitarudi, lakini hakurudi. Kama familia tunapitia wakati mgumu sana, na ndipo nikasema kama Abduli popote alipo, kama ananiona, anaona, tunaomba arudi au atuandikie tu japo message kama mama, mimi niko wapi au vipi. Ni hivyo tu.
Pole sana mama, na inshallah Mungu atajalia atapatikana na bila shaka atarudi akiwa salama kabisa.
Inshallah, asante.
Marafiki mtaani pia nao wako vizuri na
Marafiki wako uzuri, ndo tunasaidiana nao, wakipata taarifa wanatuambia, lakini bado
huyu rafiki ambaye ameondoka naye ni rafiki wake wa muda gani?
wa miaka mingi, kwa sababu wamekuwa pamoja. Halafu urafiki yake anafanya kazi, wanamchukua kwenye kazi zake, yani hivyo akipata kazi anamchukua.
Kwa hiyo ina maana Abdul yeye alikuwa anajishughulisha na kazi gani hasa?
Abdulaziz alikuwa hana kazi yoyote bado, kwa sababu alikuwa anasoma Danaus mambo ya ubaharia, ndo kamaliza. Alikuwa tunasubiri pengine kama kuna ajira au
Kama alikuwa anasomea ubaharia, ndoto zake zilikuwa ni kuwa baharia wa namna gani? Maana yake wa nje ya nchi, wa hapa hapa, wa vipi?
alivyokusudia mwenyewe wa nje ya nchi, lakini bado hakupata hata vyeti, hana hata vyeti tuseme kama ndo kaondoka kwa sababu ya ubaharia.
Tukio kama hili limewahi kujitokea kwake au kwa familia?
Kwetu kwenye familia halijatokea wala kwake halijatokea, isipokuwa sasa hivi wimbi la kupotea vijana ni kubwa sana, hususan hiyo sehemu tunayokaa Mtendeni. Kwa hiyo tungeomba jeshi la polisi walisimamie hili, kwa sababu ni vilio vya wazazi wote sasa. Kwetu familia mtoto mmoja, kwengine kuna watoto wawili, familia baba mmoja mama mmoja, wengine watatu. Kwa hiyo ni jambo lipo na la kupotea watoto, na hatujui wanakwenda wapi na hatima ya hili litaishia vipi. Kwa hiyo tunaomba jeshi la polisi wawe pamoja na sisi kutusaidia katika hili tatizo.
Hawa ambao wamewahi kupotea hapo Mtendeni, baadaye inakuwaje tena?
Kusema ukweli, mpaka sasa hivi nilosikia wamepotea, ambao kuna wa miezi 6 hawajarudi bado, wa miezi 2 hawajarudi bado. Ni hivyo, sijasikia kupotea mtoto kwa pale akarudi akaonekana. Sasa hatujajua
Na anatokea sana Mtendeni ya matukio.
pale, kwa sababu ni eneo tunalokaa, tutajua ni wa pale, lakini tunapokwenda kama tumekwenda kituo cha polisi, kumbe tumekuta na sehemu nyingine na sehemu nyingine. Sasa serikali, jeshi la polisi, nafikiri walitizame kwa jicho jingine hili jambo, kwa sababu naamini wanaweza. Kwa hiyo walitizame ili li tatizo lisizidi zaidi likahujumu.
Kwa mtu ambaye labda amekutana naye sasa, ana pengine labda yuko Dar es Salaam au kwingine, anawafikishia vipi ujumbe nyinyi kama huyu mtu nimemuona
Namba ya simu yangu nimeacha kwa yoyote, saa yoyote, hata ikiwa saa ngapi anipigie na tutatoa ushirikiano
kwenye ile tangazo ambalo linasambaa?
kwenye lile tangazo ambalo linasambaa.
Labda unaweza ukaitaja hiyo namba.
0773 35 93 09.
Ni kweli kwamba tumepata taarifa hizo za Abdulaziz Juma Ali, ana miaka 23, Mzanzibari. Ndugu zake wanasema kwamba toka tarehe 29 hawajamuona nyumbani na wanahofu kwamba atakuwa amepotea, lakini kuna taarifa pia kwamba huenda amesafiri kuelekea Dar es Salaam. Sasa sisi kusema amepotea, kwa kweli kwa umri wake wa miaka 23 sio rahisi, kwa sababu kijana wa miaka 23 anaweza kuamua kwenda sehemu kufanya shughuli zake za kiuchumi. Kwa hiyo tunachojua ni kwamba ndugu zake wanashaka, hawaamini kwamba ameenda kwenye sehemu halali. Tunaendelea kushirikiana nao kujua exactly yuko wapi na anafanya nini.